Uhali gani mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hivyo na kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu Mgeni wa Siku. Mimi ni Faraja Masara Zale Prince na ni AC Company TV, chaguo la wengi, kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Na siku ya leo katika Mgeni wa Siku wanasema kwamba nyumba isiyopokea wageni imelaaniwa. Nami pia sikulaaniwa kama wale, lakini leo nimeweza kupata mgeni mzuri kabisa, mgeni mashuhuri, mgeni ambaye namheshimu sana, nipo naye hapa karibu. Lakini kabla sijaenda mbali, tupate kwanza matangazo upande wa pili.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya benebene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Na baada ya kupata mapumziko, nimerudi studioni kama hivi, studio AC Company TV kama unavyoziona. Nilikwambia kwamba katika Mgeni wa Siku ninaye mgeni mashuhuri kabisa, mgeni ambaye namheshimu. Umemuona karibu yangu, utakwenda kumsikia na kuweza kumtambua ni nani na nini anachokifanya katika maisha yake. Ndugu, hujambo?
Sijambo ndugu mtangazaji.
Habari za asubuhi ya leo?
Nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona umependeza kabisa asubuhi ya leo.
Sifa zimrudulie Mwenyezi Mungu peke yake.
Amin. Naam, hebu watambulishe watazamaji majina yako.
Kimajina naitwa Big Ali.
Big Ali.
Ndio.
Big kama jina lako kabisa.
Kama nilivyo. Ndio.
Naam, wewe ni nani haswa?
Mimi ni kiongozi makamu wa umoja wa wanamuziki wa tarafa la Uvira na vile ya Uvira nzima.
Kwa hiyo wewe pia ni msanii?
Ndio, mimi ni msanii, nilifanya sanaa nikastaafu, but naendelea kusupport sanaa ya nyumbani izidi kuendelea mbele.
Ulifanya sanaa ukastaafu.
Ndio.
Turudi kwanza nyuma kidogo. Vipi, unayaonaje mandhari ya studio za AC Company?
Naona kabisa maandalizi iko fresh kabisa. Najua sikuwa natumainia kama nitakuta maandalizi iko kama na haya. Nasema kabisa big up kabisa kwa kiongozi wa NC Company, nasema big up kabisa.
Heshima zimwendee.
Ndio.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikia Mheshimiwa Big Ali anasema kwamba mandhari ya AC Company yanamvutia kabisa. Je, na wewe pia unavutiwa na mandhari hayo unayoyaona? Usikose kusema, usikose kuongea. Hebu mheshimiwa, tuambie kidogo, umesema kwamba wewe ulikuwa msanii ukastaafu. Vipi, imekuwaje hadi ukawa msanii? Tupe historia kidogo ya usanii wako.
Usanii nimeanza toka 97.
Du?
Nilikuwa dancer, nilikuwa dancer, tulianza dance ku baraza la parokia katedrali hapo. Tulifanya hapo siku za kutosha, miaka ya kutosha. Tukatoka tukamia Mulongwe, wakatujengea jukwani ya Grand Salle ya Mulongwe, tulikuwa tumeperform hapo siku za kutosha. Kisha muda fulani nilikuja kustaafu, kuacha sanaa, kuacha hii mambo ya dansa, kuimba. Ilikuwa 2009.
I see.
Toka 2009 ndio nilikuwa nimestaafu kutokana na malengo fulani fulani ya kifamilia. Nikasema hata kama nimestaafu sanaa, ndazidi kusupport sanaa, ndazidi kusaidia wanamuziki, tuangalie venye muziki wa nyumbani utafika mbele, utasonga mbele.
Au ulikuja kuacha kwa sababu ulikuwa umejiona kwamba umeshakuwa baba?
Hapana, unajua kuna sio kusema kuwa baba. Hapana.
Ila
Kuna wasanii wanakuwa ni maresponsable ila wanafanya tu sanaa. Nilijisikia kwamba tu hii kitu nimeona Acha tu nibaki naongoza wanamuziki kwamba iko hivi hivi, tuangalie venye shughuli zitaendelea. Nimejisikia, nimejihisi tu kusema kwamba acha ni staff, nibaki tu naongoza iko hivi na hivi.
Ila sio kwa sababu ya umri umesonga.
Sio umri msonga, bado niko, kwani umeona nimekaa mkubwa sana.
Maana nikiangalia kabisa huko Tanzania Mwana FA kwa sasa ni minister huko Tanzania, lakini bado mpaka sasa anafanya mziki na ameshakuwa na miaka ya kutosha, lakini nikasema inakuwaje Big L naye astaafu na wakati bado kijana hivi, kijana mbichi mbichi. Anyway, hebu tueleze baba, imekuwaje sasa hadi ukafikia kuwa sub chief wa Uva Unit?
Uva Unit ni jina ambayo imechaguliwa toka 2002, mwaka 2002. Ilikuwa hapo kwenye Avenue du 24. Mkusanyo tulioanza kuwa nakaa chini kwa majiwe, kwa mawe chini. Na Uvira kwa majina mengi sana. Wamoja wanaita Uvara, Uvasiri, wengine wanaita Uva Unit, kila mtu alikuwa ameita umoja wa nyumbani kwa kama vile majina yamekuwa mengi sana. Tukasema hapana, inabidi tukae fasi moja tufanye election, tuchague tuwe tunatembelea kwa jina moja. Ndio tukakaa chini tukafanya election. Wasanii walikuwa wengi kabisa, walikuwa wameanzia toka Makobola mpaka Togota. Wakaja wale ambao walikuwa na disponibility, ma representation zikawa zimekuja, tukachagua, ndo tukatoa jina ya Uva Unit. Na signification ya Uva Unit ni umoja wa wanasanaa wa Uvira, kwa sababu ile Uva ina represent Uvira na Unit ina represent umoja.
Wow.
Ndio hivyo.
Mpenzi mtazamaji, siku ya leo kama nilivyokuambia katika kipindi chetu mgeni wa siku, nimefanya mwaliko rasmi kwa msanii. So today tutakwenda kuzungumzia kuhusu sanaa kwanza. Ila useme kwamba tupo katika kipindi kingine, tupo katika mgeni wa siku, na mgeni niliyemwalika ni msanii mwana sanaa. Kwa hiyo tutakachokiongelea hapa utakwenda ukisikia ni kuhusu sanaa. Unasemaje mpenzi mtazamaji?
The station TV which you watch is AC Company TV, chaguo la wengi. All you're welcoming.
Naam, Mheshimiwa Big L, umesema kwamba Uva Unit imeanza tangu mwaka 2002 hadi kufika sasa tukiangalia ina miaka karibia 21 kama sijakosea. Na tofauti na miaka iliyopita na hivi, unaona maendeleo yakoje kwa mziki wa Uvira?
Muziki wa Uvira unazidi kupanda ngazi zaidi. Utofauti uko mwingi sana. Utofauti uko mwingi kwa sababu sanaa ya Uvira ilianza kwa dansa tu peke yake, huwa tuna dance ngoma za Marekani peke yake. Tukawa tumeshuka tukakuja mpaka TZ Bongo Flava, tunaanza kudance nyimbo za Bongo Flava. Ikabidi tuanze kuperform sasa na kurekodi. Wanasanaa walitoka hapa, walikuwa wako wengi sana. Naona kina TMP Soul ambayo ilikuwa inaongozwa naye kiongozi wangu Titilere The King Freedom. Na kipindi ipo 2002 nilikuwa niko secrétaire executif wa Uva Unit. Vile vile kulikuwa na kina msanii Mr. Fanu ambaye aliinua bendera zaidi muziki wa Uvira kujulisha ndani ya Uvira na nje ya Uvira. So sanaa ya Uvira kwenye imeanzia na kwenye iko sasa inazidi kupiga hatua nyingi sana, kwa sababu wasanii wengi wa Uvira wameshatoka nje na wanaendelea kutetea bendera ya Uvira sana.
I see.
Najua mna ushuhuda mingi sana ya wasanii ambao wanaperform ndani ya Uvira na nje ya Uvira.
Naam. Mheshimiwa, tupe kitu gani ambacho hakikuwepo mwaka wa 2019 ambacho kwa sasa kipo kwenye sanaa yetu ya Uvira, hususan kwenye mziki? Ni kitu gani ambacho hakikuwepo mwaka 2019 na kwa sasa kipo?
2019 kulikuwa ma management, nasema hivyo, wa manager, me hawakuwa wanajijua kwamba manager kazi yake ni nini. Wakati siku ziko zinaenda, leo tunakuwa 2023, tulianza 2019, 20, 21, wakaja kugundua kwamba kuna baadhi wa management ambao wanajiita wa manager na wajui kazi yao ni gani, na ambao wa management, wa manager ambao walikuja kugundua kwamba management ni kusema nini, ndio walikaa kwanza kufanya kundi ya management yao na kusupport wanamuziki, na ndio kwa maana sanaa inazidi kupamba moto sana.
Ndio. Wow. Kumbe utofauti ambao wewe umegundua ni kwenye upande wa management.
Management, kwa sababu kitambo ulikuwa unasikia kila mtu anajiita manager, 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 hajui maana yake ni nini kuwa manager. Na ile ambayo ile walikuwa wanajiita manager, na ndio walikuwa wanatupotezea muda zaidi. Walikuwa wanajua kucontrol ile fonction ya wa manager.
Naam.
Yeah.
Tuingie kwenye private career ya wasanii baadhi, sababu tuliwahi kupiga jicho kwenye peji za wasanii fulani fulani wa jiji la Uvira, sio jijini tu, hata pia tarafani, tukagundua kuna kamchezo kachafu hivi ambako kanaendelea huko kwenye peji zao, kale kakutupiana tupiana tu maneno maneno hivi yani, eh? Kuna wale utasikia mmoja anasema kwamba oh, ukicheza namla demu wako, unajua lugha tena za kiuni kiuni hivi. Wengine wanasema kwamba oh, fulani amekopi biti kwenye mziki wangu, fulani sijui nani, hadi wanafikia kufungiana account za YouTube, wengine wanafungiana kazi. Hili swala mheshimiwa, huoni kama italeta chachu mbaya kati ya wasanii au kati ya mafanzi wao wasanii?
Hiyo kitu unajua wasanii wanakuwa na employee mo wanasema kwamba ni kiki, wanafanya kiki. Kitu kingine unakuja kusikia wanakuambia wengine wanafanya ni beef. Ila kama vile kiongozi wa wanasanaa wa Uvira naweza kuwaambia washauri wasanii wetu wa nyumbani wafanye bifu ambayo iko na maana. Wasifanye bifu ya kusonga, ya kurudi nyuma, wafanye bifu ya kuendelea mbele. Hivyo vitu kama vile oh, sijui kama nitakulia demo, hivi vitu ni vitu ya chini sana. Oh, sijui vitu kama vya kufungiana mziki, kuvutiana mziki, vitu kama hivi vitu ambavyo ni vya chini sana.
Yeah.
Na wale ambao unasikia sema kwamba oh, huyu mtu fulani amenikopi beat yangu fulani, wale wasanii wawili ama watatu hawana shida. Shida tulikuja kugundua kwamba ni maproducer. Maproducer ndo wanakuwa na shida. Wewe ndo unafanyia mtu kazi fulani hivi, alafu unakopi tena zile vitu unazitoa huko unazichanganya tena kwenye beat ya mtu mwingine.
Ina maana wasanii wote wa Uvira huwaga wanatumia producer mmoja au wa producer ambao
Hapana, waproducer wako tofauti. Na kama mmesikia hizi changamoto ambazo zilipita hapa nyuma kitambo ya wasanii wawili, ilijikuta kuwa kwamba wamefanyia kazi wote kwa producer mmoja.
ndio
Ndio. Kisha kugundua kwamba walifanya kazi kwa producer mmoja, tulimuitisha na producer mwenyewe akawa tumeyaongea tukajadiliana na tukayamaliza.
alikiri kwamba ni kweli amefanya hivyo.
Yeye mwenyewe ndo alifanya zile ngoma zote mbili na akakiri kwamba ni mimi ndo nilitumika hizo kazi zote mbili. Sasa sioni haja tena tufanye bifu ya kuendelesha sana, sio wao wenyewe hata wa Nigeria wao wanakopi music zao.
Lakini sasa wasanii mafanzo wao wasanii, hili swala kabisa kwa mtazamo wenu mmeona wamelipokeaje?
Kitu ambao unaweza waambia mafani wao wasanii ambao walisikia hizo kiki za ambazo zimepitikana, ni waambia kwamba wasikati tamaa, waendelee kupenda kazi za wasanii wao, waendelee kuwasapoti kwa sababu haikuwa kitu kigumu sana, sio kitu kigumu sana, ni kitu ilikuwa ni swali ndogo tu, tukajadili kwa niveau ya Uva Unit. Sisi ni watu ambao tunapatanisha watu, hatugabui watu, hapana.
Yeah.
Sisi ni watu ambao kama kuna shida tunapatanisha watu, wanaelewana. Ndio lengo letu, tuwe pamoja na tusonge mbele. Sio lengo letu sio ya kusema kuwachanisha watu ama sanaa ya nyumbani irudi nyuma, hapana. Lengo la Uva Unit ni kusema sanaa ya nyumbani iende mbele, iendelee mbele.
Na mheshimiwa, niweze kuuliza swali moja labda, katika Uva Unit kuna style ngapi za mziki ambazo zinafanyika huko, na wasanii ambao wapo kwenye hiyo jumuiya ni wasanii wa aina gani? Kuna wale ambao wanaimba gospel na wale ambao wanaimba hizi miziki ambazo tunaita mziki wa kidunia kama wanavyoita watu huko, mziki wa kidunia. Uva Unite imekusanya wasanii gani hapo?
Uva Unite toka kitambo sisi tuna support sanaa yote. Kwanza mimi binafsi kibinafsi kitu ambacho kilinituma mimi kuacha sanaa ya wanasema kama vile umeongea ya kidunia, mimi nilikuwa nimerepresent mambo ya gospel. Uva Unit na support yote kwa sababu kuna kitengo ya hiyo wanasema kwamba muziki ya kidunia, sijani yote ni muziki.
Wao ndo wanasemaga hivyo watu.
Nisikie watu wa cha Mungu ndo wanasema hivyo, lakini Uva Unit iko na viwango vyote inapokea, iko nao natumika, kuna wafanya gospel, kuna wafanya mambo mengine kwa hapo, na mastili zinapishana, kuna R&B, kuna ma hip hop, kuna style zote ziko ndani ya Uva Unit.
Na kwa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea huko Uva Unit kwa sasa? Hebu tupe siri kidogo ya kinachoendelea huko.
Kwa sasa kisha mzunguko mingi sana tulikuwa hapa dernièrement, nilienda representer sana na director wa AC Company alikwenda kurepresenter wana filamu ku niveau ya Nord Kivu.
Yeah.
Tulikuwa kule, kisha kurejea tukaona hapana, isiwe kama kila msanii anakuja kuongelea mimi ni msanii wa Uva Unit, msanii wa Uva Unit, na wakati haiko msanii wa Uva Unit. Ndio kwa maana saizi tunafanya recensement yenye iko motorisé, wasanii wote ambao wanajijua kwamba mimi ni msanii wa Uvira kuja kwenye ofisi Ya Uva Unite ipatikanayo Mulongwe Avenue Walungu ngambo ya juu. Kuja kujiorozesha kwa sababu na upate kitambulisho chako kutambulisha kwamba wewe ni msanii wa Uva Unit, kwa sababu recensement imekaa miaka kama mitatu hii tulikuwa doka tulifanya recensement. Sasa wasanii wamezidi kuongezeka zaidi, wasanii wanazidi kuongezeka zaidi, inabidi kuwa registre na kuongeza vingine venye balikuwa bado hawajaongeza kwenye muungano wa Uva Unit.
Kwa hiyo hata kama na mimi ninapiga hata ngoma hivi nikija tu mimi ni msanii naorodhesha.
Unafanyiwa test, sio kuja tu unasema kwamba mimi ni msanii na tunakukamata. Unafanyiwa test hapo kwamba wewe ni msanii.
Hey, kwa hiyo ili kwamba niweze kuajiri, niweze kuandikwa lazima nipite tena kwenye mtihani.
Unatuonesha, unapita mtihani kwa kwenda kwenye university, unapita kwa nani test d'admission.
I see.
Ndio tutaamini aje kwamba wewe ni msanii? Hatu Uva Unit haiogoti wasanii wa kutoka barabarani, hapana.
Nikija nimevaa zile big clothes, big trousers, nimevalia kofia kubwa hivi.
Hizo ni style tu, hata mashabiki wao wanavaa hizo style. Lakini unaoshika mic kidogo ama unatuprove kwamba hata gita naweza kapiga ama drum naweza kapiga, tutakuwa confident tunasema huyu area yake anasimamia kwa hii.
Wow.
Yeah.
Na mheshimiwa, tunakaribia kumaliza maliza hivi. Naomba katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaelekea kipindi cha uchaguzi, na ni hapa tu mwisho wa mwaka huu wa 2023 tutakwenda kufanya uchaguzi wa marais na wabunge pamoja na watu wengine huko. Ushauri gani ambao unawapa wasanii ambao wanajikita sana kwenye masuala ya siasa katika kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi? Ushauri gani ambao wewe kama sub chief wa Uva Unit unawapa wasanii wa Uvira? Ni ushauri gani haswa? Sababu ukiangalia vizuri katika kipindi hiki wasanii wengi sio tu wa Uvira, hata wa Bukavu na huko Baraka Fizi nao pia wanajikita katika masuala. Utakuta ameacha kabisa masuala ya muziki, anaingia katika kufanya mambo ya kampeni na mambo mengine sana hayo. Vipi, unasemaje kuhusu hao watu na unawashauri nini?
Mimi naweza kuwashauri wasanii niwaambie kwamba music na siasa ni vitu viwili viko tofauti. Najua sikatai kwa sababu wewe ni mwanamuziki, wanaweza kuja wakakwambia kwamba nataka unifanyizie wimbo wangu fulani ambao ndatumia kwenye kampeni. Sijakataa, wewe ni mwanamuziki, ndo kazi yako, tumike ile kazi, lakini usigamie sana kwa mambo ya siasa, kwa sababu ukichanga mwanamuziki, ukichanga mambo mbili, utakuwa umetayarisha maisha, utahatarisha maisha yako kabisa. Muziki iko tofauti na siasa. Kwa sababu wanasiasa mnajijua kwa nini nasema vile. Wanasiasa mnaweza mkadili nao hapa saa hizi, mnamalizana, unafanyia kazi yake, mnaachana wazima. Hiyo mambo kusema kwamba na wewe uwe kabisa karibu naye, umepelekana, umeenda vikarudi vikarudi. Amua kitu kimoja kwamba unabaki kwenye siasa ama unabaki kwenye sanaa. Hiyo naweza kushauri wasanii wote ni kuambia kwamba kazi zinaweza kuja ya wafanya siasa kusema kwamba muwafanyie kazi. Unawafanyia kazi, mnachukua contract, unafanyia kazi, unafanyia nyimbo zao, unalipwa, mnaachana kabisa, unampatia kazi yake, anafanya nayo campaign. Hapana wewe msanii kisha kufanya hiyo kazi kisha tena unachukua na wewe unaanza kuingia kwa hiyo mambo ya siasa. Hiyo itakuwa umehatarisha maisha yako.
Yeah.
Ndiyo.
Naam, tupo katika kipindi cha mgeni wa siku, nipo naye mgeni wangu Big Ali.
AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Naam, Mheshimiwa Big Ali, tupo hapa ni katika studio za AC Company TV. Naomba nikuulize swali moja ambalo lipo private, lakini sijui kama naniruhusu.
Hamna tatizo. Niruhusu.
Hebu iangalie kamera ya AC Company TV.
Yeah.
Uangalie watazamaji wanaokuangalia pale.
Yes, niko tayari.
Una wake wangapi?
Mimi na mke mmoja.
Hey, msanii mke mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Inakuwaje hiyo? Mbona kama kawaida wasanii wengi huwaga wanawake wawili, watatu, wanne, wa sita hivi?
Naweza kuwa kwamba nina mke mmoja ila nina watoto. Sijui unanielewa ama aje?
Hapo ipo wazi.
Yeah.
Mheshimiwa, inaonekana kwa kweli wewe ni msanii
Na nafikiri kwamba katika sanaa ya Uvira mimi ni mzazi kwa sababu nina watoto. Mimi katika familia yangu nimezaliwa mimi peke yangu, siwagi na mdogo, siwagi na mkubwa.
vizuri sana. I see.
So inabidi pale mahali ambapo mzazi wangu mamangu akuendelesha kuzaa, mimi nimechukulia pale, nimeongezea watoto wengine.
Na mheshimiwa, wape salamu wasanii wa Uvira.
Natoa hai kwa wasanii wote wa nyumbani, nawaambia tupo pamoja. Hapa ni kiongozi makamu wa Uva Unite, nawaalika kujeni kwenye kujiorozesha kwenye ofisi ya Uva Unite ipatikanayo Mlongo Avenue Walungu, ngambo ya juu. Kujeni mjiorozeshe, mchukue vitambulisho vyenu, kwa sababu kuna mambo mingi ambayo tunaandaa ambayo tulikuwa kujifunza ku niveau ya Nord Kivu Goma, na mtajua mengi ambayo yanafuatilia. Ndio hivyo
Naam, kuna wasanii ambao hawajijui.
yeah.
Kuna wale wasanii ambao wanafanya mziki wa gospel, wanafanya mziki huu ambao watu wengine wanaita mziki wa kidunia, hawajitambui. Wafundishe kujitambua.
Tunawaambia wasanii wa gospel, kujeni kwenye ofisi ya Uva Unite, tutawasaidiza kwa mashauri fulani kusudi sanaa ya gospel izidi kusonga mbele. Tuna ile moja mbili ambayo tunajua yenye ambayo imetuma sanaa ya kwetu imezidi kusonga zaidi mbele, na tunapenda wa gospel nao waje tuwashauri kidogo, kwa sababu sisi ni viongozi tumekaa hapo, kwa sababu kamati iko na watu 15. Katika kamati kuna washauri ambao wako pale, wa responsable wakubwa, mama zetu wako pale wanajaa. Najua kamati kubwa, kamati nzima najua kama tuko wa responsable wako 10, ambao wengine wanaita mabachela, maselibateri wako 5 peke yao. Yani kuonesha kama kamati imekaza kabisa, imejeneza kimashauri kinini kila kitu.
Imejieneza kitu.
Wakuje tutashauriana, tuangalie venye sanaa nayo ya kwao itaendelea mbele.
Kuna wasanii wa Uvira ambao walitoka jijini Uvira wakajielekeza huko nje ya nchi, wamekaa huko kabisa miaka ya kutosha, lakini waliwahi kuwa wasanii Uvira na waliwahi kutengeneza jina katika jiji la Uvira, jiji na tarafa la Uvira, na kwa sasa wanatufuatilia kwa muda kama huu huko waliko. Kuna wale walio Marekani, kuna wale walio Canada, kuna wale walio Australia na nchi nyingine huko mbalimbali. Una lipi la kuambia kuhusu sanaa ya Uvira?
Wasanii ambao wako nje wanajua, naweza kuambia kitu moja, waseme wasisahau nyumbani. Kama wamefaulu kutoka nje, waangalie venye watasapoti sanaa ya nyumbani, waangalie vipaji gani ambavyo viko nyumbani, anaweza kaigamia. Na mimi nasema ni sapoti kipaji fulani kiendelee, kwa sababu umepata ile nafuu ya kutoka nje, umeshaelewa mengi sana na wewe sasa usapoti wasanii ambao wamebaki nyumbani nao wajipate kuwa wameinuka zaidi. Na mziki sisi kwetu tunaifanya mziki kazi. Mziki kwetu sisi ni kazi, kwa sababu mziki inatulisha na tuvalisha, inatuweka mpaka gisi tulivyo kwa sasa.
Naam, mheshimiwa, tumefika mwisho wa kipindi chetu Mgeni wa Siku. Una lipi la kuiambia AC Company TV?
AC Company nasema shukrani sana kwa director Abema Charles. Nimepata mwaliko wako na nimekuja kujibu vizuri sana kwa niaba ya Uva Unite. Nasema shukrani sana kwa kampuni la AC Company, na Mungu azidi kuwabariki na muendelee vizuri kwa nia ambayo mko nayo kama na hii.
Asante sana.
Shukrani.
Na mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, na kupitia hayo maneno ya Mheshimiwa Big Ali Sub Chief wa Uva Unit, ndipo tunakwenda kuweka nanga katika kipindi chetu Mgeni wa Siku. Ulikuwa nami Faraja Masa Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera alikuwepo Joash Mantik ambaye alifanikisha vitu vizuri kukufikia hapo ulipo. Na hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Kama ulivyomsikia ameongea mengi kabisa Mheshimiwa Big Ali, big like his name. Big kabisa. Na hivi tukutane katika kipindi kinachofuata hapo baadaye. Alamsiki.